Ya kupata kibali kwa Mungu. Unaweza ukaandika jinsi ya kupata kibali ama ukaandika namna ya kupata kibali, yaani kwa Mungu wetu. Sema amina. Naomba Mungu niende polepole, maana nasikia Kiswahili changu kwa kinakoroga wengine waelewi. Kiona kimepaa sana, niambie pastor. Bwana asifiwe. Simseme amen. Nilifundishwa na watu wa kule Kamulu, wao hawajui kujificha, wananiambia, "Pastor, unaongea sana, hatuelewi, saa ingine Kiswahili kinapita tu, vitu vingine hatusikii." Kwa hivyo nisikie kwa makini. Kibali ni nini? Kibali ni kitu ambacho ni cha muhimu sana katika maisha. Usipokuwa nacho utaishi kwenye maisha ya shida sana. Na kibali hiki ni nini? Sema amina. Maana usipokuwa na kibali, kuna vitu vingi sana kwenye maisha vitakupita. Unaweza kuwa wewe ni mhubiri mzuri, unajua kufundisha vizuri, lakini ukakosa kibali. Unaweza kuwa ni mwimbaji mzuri, lakini ukakosa kibali. Kibali ni kitu ambacho kinakufanya ukubalike. Sema amina. Bwana asifiwe. Mungu na Bwana asifiwe sana. Kuna siku moja nilikuwa nikifundisha hapa, nafikiri last week, nikasema baraka huwa hazipatikani kwa sababu mtu anaomba ama anaambiwa pokea, lakini baraka huwa zinapatikana kwa utiifu, yaani kumtii Mungu. Sema amina. Sasa ni kitu gani Mungu anachokifanya ndio uweze kubarikiwa? Ndio maana unaona katika ulimwengu tunaoishi lazima ujue kuna ulimwengu wa roho, iwe wa shetani iwe ni wa Mungu unaotawala. Na ili ufanikiwe katika ulimwengu wa mwili lazima ujue namna ya kucommunicate na ulimwengu wa kiroho kwanza. Maana unapocommunicate na ulimwengu wa kiroho, the more unaposucceed ku connect roho yako mahali pale, ndio maisha yako ya vitu yani vya mwilini inaanza kufanikiwa. Sema amina. Ndio maana unaona katika dunia wale ambao hawana Mungu wanapokosa Mungu wanaenda kwa mganga. Kule kwa mganga si utajiri wanaenda kutafuta wakuje nao huko, maana ilikuwa ni utajiri, wangeenda kwa mganga tuone wamekuja na pesa na magunia, lakini wanaenda kutafuta nguvu, ama kwa maneno mengine kibali ambacho kitawafanya kile wanachokifanya kifanikiwe. Sema amina. Bwana asifiwe. Kwa sababu kibali, kwa hivyo unapomtii Mungu, namba 1 ujue ili upate kibali cha Bwana ni kutembea na Mungu. Sema amina. Ama kuzishika njia za nani? Za Mungu. Kumbuka tunajifunza namna ya kupata kibali kutoka kwa Mungu wetu. Sasa wakati ambapo unatembea na Mungu na unatembea katika njia zake, anachokifanya Mungu anakupa kibali. Sema amina. Namba 1, unapata kibali mbele zake. Alafu namba 2, anakupa kibali kwa wanadamu. Maana ukikosa kibali kwa Mungu na ukose kwa wanadamu, hakuna mahali unaweza ukaenda kwa hii dunia. Sema amina. Bwana asifiwe. Tusome kitabu cha Mithali ile sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 4. Kitabu cha Mithali ile sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 4. Nataka usome, mtu wa Mungu.
Nitasoma kama ilivyoandikwa.
Aha.
Mithali 3 ule mstari wa kwanza.
Aha.
Mwanangu, usisahau sheria yangu, bali moyo wako uzishike amri zangu.
Aha. Aha.
Maana zitakuongezea wingi wa siku na miaka ya uzima na amani.
Aha.
Rehema na
Kwanza inasema unapozingatia, unaposhika zile sheria, inasema kwamba atakuongezea wingi wa siku na miaka yenye amani. Yaani Mungu hawezi kukupatia kitu ambacho kitakunyima amani. Sema amina. Amen yako imeshiba. Mungu hawezi kukupa mke ama mume awe kero kwenye maisha yako. Shida nyingi tulizonazo kwenye ndoa, asilimia 98 hapa duniani, ni kwa sababu ndoa nyingi hakuna mahali walimshirikisha Mungu. Kwa hivyo ukajikuta wameingia kwa watu ambao sio sahihi kwenye maisha yao. Sema amina. Mungu hawezi kupatia mali na pesa na magari Alafu uishi kwa shida, eti magonjwa ya presha, kisukari, sijui hizo zote unasikia zinatajwa, mpaka zingine zinapatikana kwa matajiri, kwa maskini hizo magonjwa hazipo. Sio Mungu. Maana Mungu anapopeana baraka zake hachanganyi huzuni nazo. Sawa sawa na kitabu cha Proverbs chapter 10 verse 22. Anasema baraka za Mungu hazina majuto wala hachanganyi huzuni nazo. Sema amina. Yaani Mungu akikupatia fedha una enjoy. Mungu akikupatia gari una enjoy. Anasema atakuongezea wingi wa siku na miaka ya amani. Sema amina. Bwana asifiwe. Sio unakuwa na gari hapo hapo unaendelea kuogopa kifo. No, unakuwa na gari na una uhakika wa kuishi. Unakuwa na nyumba na fedha na unakuwa na uhakika wa kuishi. Sema amina. Endelea mtu wa Mungu.
Mstari wa 3, rehema na kweli zisifarakane nawe, sifunge shingoni mwako,
Mstari wa 3. Rehema na kweli zisifarakane nawe, zifunge shingoni mwako,
siandike juu ya kibao cha moyo wako.
ziandike ndani ya kibao cha moyo wako.
Ndivyo utakavyopata kibali
Nasema ndivyo utakapopata kibali na akili.
na akili nzuri.
Yaani Mungu anachokifanya ili uweze kufanikiwa, anakupa kibali. Sema amina. Ili ufanikiwe, Mungu anachokifanya ni kibali. Na kibali tunaweza tukakiita nguvu pia, kwa sababu kibali kinakufanya ukubalike. Na siku moja nimekuwa nikiwaambia hivi, unaweza kuwa umesoma, una ma PhD, una masters, lakini hata ukitafuta kazi huwezi kupata kwa sababu hauna kibali ndani yako. Sema amina. Ukaenda kwa mahali ukakuta yule ambaye anasubiria pale, na ukaenda na madokumenti zako, wanakuuliza umekuja kufanya nini? Nimekuja kutafuta kazi, nimeona kwenye TV mkitafuta mtu ambaye amesomea hizi kazi, na mimi pia nimezisoma, dokumenti zangu ni hizi hapa. Unashangaa ghafla mtu amekasirika na wewe, anakuambia hapa hakuna mtu anatafuta mtu wa kazi, labda ulisikiza vibaya, huyo mtu ameshapatikana, anaondoka. Lakini anaingia mwingine, anaulizwa swali, unakunywa chai na ni kahawa ama maji? Anakalishwa kwenye kiti pale, anaambiwa hebu eleza shida zako, anapeana document, anasikilizwa. Kwa sababu wewe yule ambaye ameingia kwanza hana kibali, ana roho la kukataliwa, haiwezi kuruhusu afanikiwe mahali popote anapokwenda. Unaweza ukawa mwanamke mwenye sura nzuri, una sifa zote za kuitwa mwanamke, lakini hakuna mwanaume anaweza kukwambia I love you. Watakaokuambia I love you ni watu ambao wameoa, wako na ndoa zao, watu ambao ni feki feki, kwa sababu hauna kibali ndani yako. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu anazungumza, anasema zile sheria ukizishika na ukizifuata atakupa akili nzuri. Yaani Mungu anakupatia mpaka akili ya kuplani vitu. Nilikwambia kuna watu ambao akili ili waweze kufanikiwa, anza kudili kwanza na akili zao. Maana kuna mtu hata ukimpatia milioni 10 hawezi kufanyia kazi. Maana akili haina matunda, haina kitu ambacho inaweza kuplani kikamuingizia pesa. Lakini kuna mtu ukimpatia 1,000 leo, after 2 years utakuta ni millionaire, kwa sababu ana akili ya kuplani vitu. Kwa sababu mwenye kupeana akili ni Mungu, si mwanadamu. Sema amina. Bwana asifiwe. Yaani Mungu anasema atampa kibali na akili nzuri mbele zake na mbele za wanadamu. Popote unapokwenda unakubalika. Mimi nakwambia ukweli, kuna watu wameimba nyimbo nzuri hata ukisikiza unashangaa, lakini zimewekwa kwenye maabara, hazina mtu wa kuzipenda. Unaweka kwenye YouTube hakuna follow up, kwa sababu haina kibali. Kwa hiyo ili upate kibali cha Mungu lazima kwanza uwe una mahusiano mema naye, lazima uwe unatembea naye akupe kibali. Mtu mwenye kibali hata akiandikwa kazi mahali anapendwa na bosi wake. Sema amina. Amen. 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 Umewahi kuona mtu ambaye anafanya makosa kazini lakini hawezi kufutwa kazi? Unaenda unamshtaki, unasema fulani kafanya hivi, kaiba, amekula pesa fulani, tunaona kuna pesa zimepotea. Unaona tu tajiri anakuja na zungumza zungumza, hiyo story inaisha. Lakini mwingine akifanya kosa kidogo tu anafutwa kazi, kwa sababu huyo mtu ana kibali kwa bosi wake, na kile kibali ni chanzo cha mafanikio ya bosi wake. Sema amina. Kwa sababu mtu mwenye kibali akiandikwa kazi mahali, huyo mtu ambaye amemwandika anaanza kusucceed kwa sababu yake. Sema amina. Maana kama ni kazini umeandikwa kazi, wateja wakija hawataki kununua kitu mpaka wampate mfanyakazi fulani.
Wanauliza fulani yako wapi? Unakuta siku mfanyakazi hafiki, yule mfanyakazi hafiki kazini, mauzo inakuwa madogo. Lakini siku anapokwenda kazini mauzo inakuwa mengi, kwa sababu ana kibali, anakubalika mbele za watu. Yaani watu wakimuona wanasikia tu kumpenda bure, for free. Sema amina. Unashangaa mtu anakwenda kwa duka ya bosi fulani, ananunua vitu na mpaka anampatia, anamwambia mfanyakazi keep change, nimesikia tu niku hiyo kakule nyama ya kuchoma, kwa sababu amepata kibali. Kuna watu wanaenda kwa waganga kutafuta roho ya kupendeka, si ndio? Anataka apendwe. Kama ni mwanamke unataka upendo, acha nikwambie, baada ya kuolewa mganga wako anaweza kafa leo ama kesho, ama hiyo dawa inaweza kaisha nguvu, maana chochote inaweza kaisha nguvu, maana vitu chochote unachokipata kwa hii dunia kina expiry date yake, especially cha shetani. Sema amina. Lakini Mungu akikubariki hakuna expiry date mpaka utakapoondoka duniani, na hata ukiondoka alichokuachia kitaendelea kumove kwa sababu ni Mungu akakupatia. Sema amina. Bwana asifiwe. Sasa tunapokufundisha jitunze, tamani kutembea na Mungu, maana yake ni kwa faida yako. Siku yote mtu anapopata wokovu hakumwongezei Mungu chochote. Kuna siku moja nilikuwa nahubiri kutoka naambia pasta, hata mngekuja mapasta wote duniani mnihubirie, mimi siwezi kuokoka. Nikamwambia ushindwe kwa jina la Yesu, potelea mbali na wokovu wako ambao hutaki. Sikiza nikupe siri. Ukiokoka haumuongezei Mungu kikombe cha chai, wala umfanye Mungu afurahie kwa sababu umeokoka. Wokovu ni kitu ambacho Mungu alitengenezea watu ambao wanawapenda ili wakiokoka wafurahie maisha yao, si Mungu afurahie, wewe ufurahie maisha yako. Maana aliona unaishi kwa vifungo, kwa mateso, kwa shida, vifungo vya mapepo, vifungo vya kunyongwa, vifungo vya laana za kwenu, vifungo vya umalaya, vya ulevi. Ukampata Yesu akakunusuru na hizo vitu. Sasa amekuwa katika ulimwengu wake ambao ni ulimwengu wenye furaha. Ndio maana unaona mtu akizaliwa duniani, akizaliwa, mimi nasemaga birthday nzuri ambayo unaweza ukaifanya na ikampa Mungu utukufu ni birthday ya siku ambapo ulizaliwa mara ya pili. Kwa sababu mtu akizaliwa hapa duniani hata asipolia itabidi madaktari watandike mtoto ndio mpaka wasikie amelia, na kama hajalia ana matatizo. Maana wewe umezaliwa kwenye ulimwengu wa shida na vumilia. Lakini Biblia inasema kwamba mtu mmoja anapotubu na kumpa Yesu maisha, mbingu zinashangilia, malaika wanaacha kuabudu Mungu, wanashangilia kwa sababu ya mtu mmoja ambaye amezaliwa wapi? Duniani. Sema amina. Mwambie mwenzako hello. Bwana asifiwe. Kwa hivyo unapopata Kristo na kuamua kutembea naye, anakutoa katika vifungo vya mapepo, anakutoa katika vifungo vya ulevi, vifungo vya umalaya, vya utoa mimba, vya utasa, vifungo vya roho chafu vya kufunika sura yako. Najua unaweza ukajiangalia hivi ukajiona wewe ni mzuri kwa kiroho, lakini ungejua wanaume na kuona una sura mbaya sana, huwezi ukaamini. Kwa sababu shetani amekufunika na sura nyingine ambayo mwanadamu akikuangalia anaona ni mbaya. Lakini wewe ukijiangalia uko na sifa zote za kuwa mwanamke mzuri. Umejaribu mpaka kujipodoa, umejaribu kujichubua mpaka rangi yako ionekane mweupe. Sijui nani aliwaambia kina mama wanaume wanawake weupe wanapenda, mimi sijui. Kila mtu aliyeumbwa aliumbwa special, na kuna mtu aliyeumbiwa vile alivyo. Sema amina. Kama umeumbwa ukiwa mweusi, kuna mtu aliyeumbwa wa kupenda weusi wako. Kama uliumbwa kakishunguruma kale kafupi anatembea kama mtoto wangu, wacha nikupe siri, kuna mtu aliumbwa wa kupenda hicho kitu. Sema amina. Kwa hivyo wakati mwingine unaweza unakuta watu wamebaki mashingo mothers, si kwa sababu wamelaaniwa kwao ama kuna watu waliwalaani, wao wenyewe walijilaani. Maana ulipojitoa rangi yako ukajiwekea rangi nyingine, shetani amejua. Wakati ule mtu ambaye alikuwa aje kupenda rangi yako anapokutafuta hakuoni, inabidi akatafute mwingine. Sema amina. Unabakia hapo. Sasa Mungu anachokifanya anakupa kibali. Kibali inaweza kuwa ni upako, nguvu. Sema amina. Mwambie mwenzako kibali ni upako. Asimwambie tena kibali ni upako. Wangapi walishaishuhudia pasta anafanya miujiza mikubwa, lakini watu 20 hana. Lakini mtu ambaye hana muujiza hata mmoja, watu wanamfuata maelfu. Kwa sababu huyo tofauti ya yule ambaye anafanya muujiza na yule ambaye anapata watu wamfuate, na yule ambaye hafanyi muujiza watu wanamfuata, kibali kilicho ndani yake ni kikubwa mno. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaposikia neno kama vile unaposikia nikikuhubiria sasa hivi na ukalitii lile neno, inafanya Mungu anafurahi juu yako. Daudi akasema furaha ya Mungu ni nguvu zangu, furaha ya Mungu ni upako wangu, furaha Furaha ya Bwana ni kibali chako. Umepata tafsiri vizuri? Sema amina. Yaani Mungu anafurahishwa na wewe. Kila mahali unapokwenda Mungu anakuwa shahidi yako. Ukienda kuomba kazi, Mungu yuko hapo. Ukifanya biashara, wateja wanafurika mpaka watu wanakuita mchawi. Si uchawi uko nao, ni kibali cha Bwana kiko ndani yako. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Wewe hujawahi kuona mtu ana sura ya ajabu lakini anapata mwanaume handsome. Mpaka unajiuliza, kwani huyu mwanaume aliona nini kwa huyu mtu? Ana kibali kwa Mungu. Kwa hivyo kama wewe ni dada uko hapa, unahitaji kuvaa miniskirt, kuvaa hipster ya kuonyesha maumbile yako ndio Mungu wako, ndio wanaume wakuone. Unachohitaji ni kibali cha Bwana. Mche Bwana, jiepushe na uovu, kibali cha Bwana kitakuwa juu yako. Si useme amen. Proverbs chapter 8 verse 34.
Nitasoma kama ilivyoandikwa Methali 8:34. Ana heri mtu yule anisikilizaye,
Anaheri mtu yule anisikilizaye,
akisubiri siku zote malangoni pangu,
akisubiri siku zote malangoni pake,
akingoja penye vizingiti vya milango yangu.
akingoja kwenye vizingiti vya mlango yangu.
Maana yeye anionaye mimi
Yeye anayeniona anaona uzima, naye atapata kibali kwa Mungu.
aona uzima, naye atapata kibali kwa Bwana. Bali yeye anikosaye hujidhuru nafsi yake mwenyewe.
Lakini anayenikosa hujidhuru nafsi yake. Maana ukikosa kibali umejidhuru mwenyewe. Ndio maana nasikia watu wanajinyonga. Shetani anakuhubiria na kuambia sasa, angalia, una ma PhD, una ma masters, kazi upate, mke wako angalia anapata shida, watoto wasome, nyumba inafungwa kule, utafanyaje? Nataka nikusaidie kitu kimoja, wewe jinyonge, shida itaisha. Shetani anakuhubiria kupitia mawazo yako. Mtu anaenda anajinyonga, anakufa. Biblia inasema kwamba amkosaye Mungu hujidhuru nafsi yake. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, msibebe wokovu ya mtu. Hata kama utaenda kanisa fulani, mtu anafanya miujiza mikubwa kiasi gani, lakini matunda ya hapo si ya kimungu. Usige mfano wa matendo yao. Tembea na mfano wa Yesu peke yake. Paulo akaambia watu, nifuateni mimi kama ninavyomfuata Kristo. Yaani maana yake wameona sura ya Yesu ndani yake, ndio waweze kumfuata. Sema amina. Tunao wahubiri wazuri, lakini hawatendi wanavyohubiri. Kuhubiri unazungumza kitu ambacho unakiishi maisha yako. Kama ni mtakatifu, make sure na wewe ni mtakatifu, ndio unaweza kuwa na impact kwa watu. Lakini kama wewe bado si mtakatifu, utadanganya watu. Sema amina. Kwa nafikiri unajua uongo unaanzaje? Unaanzaje wakati mtu ameanza kutenda dhambi akaizoea ile dhambi, mwisho hawezi kuambia, hana tena ujasiri wa kuambia watu ukweli. Alafu inaanza kuzaliwa roho ya uongo. Anajikuta tayari ameshapotea, maana hawezi kuhubiri kitu ambacho kinampiga. Sema amina. Huwezi ukavunja ndoa alafu uende kuhubiria mtu ndoa yako isimame. Huwezi. Lazima kwanza uonekane umeshinda kwenye maisha yako ya nyumbani. Ndio maana Biblia inasema kwamba kanisa linaanzia wapi? Nyumbani. Mtu akitaka kuwa askofu, akitaka kuwa mtumishi wa Mungu, wamwangalie na wamchunguze, wajue kama ameweza kusimamisha nyumba yake vema na amelea watoto wake na hana hatia, huyo mtu na awe askofu. Na askofu wa Biblia si yule askofu wa hii tunafanyaga. Maana uaskofu wa sasa si wa Biblia. Kibiblia askofu ni mzee wa church. Maana uaskofu haupeani na Mungu. Uaskofu ni mtu akitamani. Sema amina. Lakini huduma mtu hupewa na nani? Bwana asifiwe. Mimi kuna kitu najaribu kuuliza sana kwenye Biblia, maana siku hizi tunampaka mabishop wa kina mama. Na mimi kwenye Biblia sijawahi kuona askofu mwanamke. Inasema askofu awe na mke mmoja. Hakuna mahali inasema askofu awe na mume mmoja. Bado nafanya research. Sijapinga, sijakataa, lakini nataka kusimamia neno. Sema amina. Bwana asifiwe. Kwa hiyo lazima ianzie nyumbani. Yesu, makofi mazuri. Kwa hivyo lazima mpendwa ujue, ili upate kibali kwa Mungu wako, lazima uwe na mahusiano mema na Mungu, atakupa kibali. Kuna mtu mmoja anaitwa Yusufu. Ukisoma kile kitabu cha Yusufu 37, kuanzia mstari wa 5, utaona vile aliongea na ndugu zake, na ndugu zake alipoeleza ndoto zake wakamhusudu.
Na wakataka kumua, lakini Mungu akatumia njia fulani akaokolewa, akauzwa kwa Ishmaeli. Waishmaeli nao wakaenda kumuuza kwa ule Potifa. Potifa naye akaona Mungu ako ndani yake. Sema amina. Amen yako ina afya. Potifa akaona ni vizuri basi nimweke huyu mtu katika nyumba yangu. Labda alinunua akamweka kwenye shamba, hatujui, maana alinunuliwa kama mtumwa. Labda alinunuliwa akawe analima ama ana houseboy, hizo vitu labda, maana mtumwa afanye mambo mazuri. Lakini jamaa alipomwangalia akaona Mungu ndani yake, akampa umiliki, akamwambia kwa hii nyumba nimekuacha, vitu vyote viko chini ya uwezo wako, lakini mke wangu usiguse. Sema amina. Na Biblia inasema kwamba Musa alikuwa handsome. Na kwa sababu Musa alikuwa handsome, yule mwanamke akamwangalia akamtamani na akataka kulala naye. Nataka nikwambie, ingekuwa ni vijana wa leo, umepata mke wa mtu mkubwa amekwambia I love you, ungesema Yesu akae kwanza chini, kwa sababu ninajua hapa nitakosa, sitakosa range, sitakosa maduka ya maana, sitakosa kwenda Guangzhou nilete makontena, maana hapa hela ziko. Sema amina. Lakini nani? Yusufu wakati anapoambiwa lala na mimi, anasema hapana, siwezi kufanya ujinga kama huu, nimkose Mungu wako. Sema amina. Mwanamke akaamua kumnyang'anya, akaamua kumbaka, lakini yule kijana alikuwa jasiri. Aliposhikwa koti akaamua kuchomoa mikono, akamwachia mama koti. Na mama naye akaamua kuja kumshtaki kwa bwana yake. Akamwambia, umemletea Mwebrania ambaye ni mshenzi, angalia dhihaka aliyoleta kwa nyumba yetu. Alitaka kunibaka. Na mfalme aliposikia hivyo akasikia hasira, yaani mtu nimemwacha juu ya vitu vyote, bado anataka kubaka na mke wangu. Akaamua kumsukuma ndani. Biblia inasema kwamba akiwa gerezani akapata kibali mbele ya mkuu wa gereza. Sema amina. Maana amekataa furaha ya dakika chache amkose Mungu, akaamua afadhali ateseke na Bwana asifiwe. Si useme amen. Bwana asifiwe. Sasa akapata kibali. Huyo mtu alikuwa ni mcha Mungu, alikuwa anatembea na Mungu. Ndio maana hata wakati ndugu zake walipomuuza hakuwa na kinyongo na wao, maana alikuwa ni mcha Mungu. Mtu yeyote anayemcha Mungu hanaga kinyongo na mtu, huwa anasamehe anapokosewa, na akikosea huwa anaomba msamaha. Huyo mtu ambaye ana tunda la Roho Mtakatifu. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo akapata kibali kule, na watu wakaota ndoto, wakatafsiri ndoto zao, na akawaambia mtakapotoka kwa hii jela msinisahau, lakini wakamsahau. Lakini Mungu hakumsahau. Mwanadamu anaweza kukusahau, lakini Mungu hawezi kukusahau. Sema amina. Kibali cha Bwana kikiwa juu yako hawezi kusahau. Promise alizokupa kabla hujafa lazima zitimie juu ya maisha yako. Sema amina. Wakati mmoja mfalme anaota ndoto, anatafuta waganga na wachawi na miungu yote ya huko Misri na watu wote ambao walikuwa huko. Wamtafsirie ndoto yake ikashindikana. Niko kajamaa kanakumbuka raia aliniambia nikija huku nje nisimsahau. Huyu mtu alitafsiri ndoto zangu. Akaenda kumwambia mfalme usipate tabu. Kuna kama Mwibrania ulikashona ndani kataka kubaka mke wako. Akajamaa kanitutabiria vitu vikafanyika. Sema amina. Akasema aletwe. Alipomtabiria tu akamwambia na nchi yote nimekupatia ni yako isipokuwa mimi peke yangu. Sema amina. Wabunge waliokuwepo, mawaziri waliokuwepo, maseneta, ma-DC, ma-OCPD, jeshi lote chini ya mtu ambaye si wa nchi hiyo, ni wa nchi nyingine. Kibali cha Bwana. Sema amina. Kibali cha Mungu kilikuwa juu yake. Mara ngapi tunakosea? Mara ngapi tunafanya vitu makusudi, alafu tunataka Mungu atufanikishe? Atatufanikishaje? Biblia inasema amkosae Mungu hujidhuru nafsi yake, lakini anayempata Mungu atapata kibali kwake. Haleluya. Sema amina. Maana wakati mwingine tukikuhubiria unarushaga mkono, ni vile hatukuonagi. Ukitoka pale unasema hii kanisa pasa anajifanya ni mtakatifu sana, mimi nitatafuta kanisa la kwenda. Si uende. Nenda, yako makanisa ya kukufurahisha yapo. Yako makanisa yatakwambia kabla ulivyo hata ukikaa uchi kanisani. Hata kama ni mwanaume usike nywele na usichezee kibodi, hawataki kujua. Maana wako biashara. Lakini kuna walioitwa na Mungu mwenyewe kuandaa kanisa lake kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Hawa nao hawana mchezo, hawaangalii pesa yako. Hata kama ni mtoaji kanisani, potelea mbali na pesa yako, kwenda kabisa. Sema amina. Mimi nakwambia ukweli, nilikuwa namwambia Pastor Peter juzi, nikamwambia kuna wakati itafika nimwite mtu nimwambie hata sadaka yako haihitajiki kanisani, maana ni najisi mbele za Mungu. Maana huwezi kuja kanisani Mipango ya kando umejificha kule kwa giza, unajijua mwenyewe na unakuja kutuenjoy hapa. Hapana, nikikuelewa nitakuita kwa ofisi, nikikukanya ukiamua kukanyika, umempata Mungu. Ukikataa mara ya kwanza ya pili, na kuambia hata sadaka yako sitaki, na nikikataa sadaka yako hata mbingu haziwezi kukubali. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati ile sura 23 mstari wa 18 anasema usilete mshahara wa mbwa katika nyumba ya Bwana, wala sayari sadaka ya kahaba. Sijui kama hebu soma hapo pastor, labda sijui naweza kuwa nimekosea. Kuna mahali Biblia inasema kwamba sadaka ya mwenye dhambi chukizo kwa nani? Yaani unapotoa ile sadaka unamkasirisha Mungu. Kama utamkasirisha Mungu, maana yake umeshamkosa, hata kibali hakiwezi kuwa juu yako tena. Sema amen. Soma pastor. Kumbukumbu la Torati 18 na 23 mstari wa 18. I think sijakosea.
Nitasoma kama ilivyoandikwa. Kumbukumbu la Torati 23:18. Usilete ujira wa kahaba wala mshahara wa mbwa katika nyumba ya Bwana.
Nasikia nasema usilete ujira wa kahaba wala mshahara wa mbwa katika nyumba ya Mungu. Kuna sadaka zinatolewa zinakuwa ni chukizo. Yaani unampa Mungu sadaka inakuwa umelaaniwa wewe. Afadhali yule ambaye hajawahi kumjua Yesu kabisa, akitoa sadaka yake inaweza ikamtetea mbele za Mungu, Mungu akatumana aokolewe kama kina Kornelio. Sema amina. Maana yeye anajijua mwenye dhambi, hajapretend mbele za Mungu, hajadanganya nafsi yake, anajua mimi simjui Mungu. Kwa hivyo hata akitoa sadaka yake hiyo tukiwa kule nje hatuikatai, tunaibeba. Lakini ambaye tayari ameshajua ukweli, Mungu hana radhi naye, lazima afanye maamuzi, ni shetani ama ni Mungu. Amkosae Bwana hujidhuru nafsi yake, ampataye Bwana atampa kibali. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Yusufu akapewa nchi yote, mpaka ndugu zake wanakuja kutafuta msaada Misri, wanakuta yeye kakalia kiti, hawa hata hawamjui tena, maana walimuuza akiwa mdogo, ili asitimize tu ndoto zake. Yaani maana yake ni nini? Hata wakati wamekulaani, hata wakati wamekupiga, ndoto zako lazima zitimie, maana ndoto zinaambatana na kibali cha Bwana ili kitimize kile ambacho Mungu amekusudia juu ya maisha yako. Sema amina. Mungu akisema watoto wako wasome wawe mamilionea, wawe mawaziri, lazima shetani apende. Maana Mungu akikupa kibali kinaenda mpaka kwa watoto wako. Kibali cha mtu kinaambukiza kwa familia yake. Sema amina. Namba 2, maombi. Maombi pia huwa yanapeana kibali. Haleluya. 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 Sema amina. Kuna mtu kwenye Biblia, nitakupa tu maandiko sitaki tusome. Anaitwa Esther na Mordekai. Kwenye kitabu kile cha Esther chapter 4 na ukasoma chapter 5, uende chapter 6 mpaka chapter 8, usome zote scripture zote kwa hizo chapter, especially chapter 5. Biblia inasema kwamba wakati mmoja ni Mordekai alikataa kuminamia Naaman. Naaman alikuwa akipita mahali popote watoto wanaanguka chini, lakini yeye alikuwa ameamua ndani ya moyo wake. Myahudi hainamegi mtu, hainamegi sanamu. Myahudi anaamini Mungu wake, hata ukitaka kumua akoredi umue kuliko akose kuabudu Mungu wake. Sema amina. Wakaenda kumwambia Naaman, ndio alimwambia, ukamwambia kuna kamtu kwenye malango yako, kila ukitokezea tu watoto wanaanguka chini yako wanaabudu, wanasujudu, lakini kale kajamaa hata kainamaki. Naaman akasikia hasira, akapanga mpango. Alipokwenda akamwambia, kwa nini uniamini? Jamaa akamwangalia tu hivi. Sasa Naaman akapanga mpango kwenye miji yote hiyo nchi. Akasema Wayahudi wote kupitia Mwibrania mmoja, Waibrania wote wafe. Nataka nikwambie, aliye na Mungu ndani yake, hata mumtungie njama mnajisumbua. Hata mwende kwa mganga wa kienyeji mnajisumbua. Maana hakuna aliyempita Mungu. Mungu ni yote katika yote. Sema amina. Ameweza kwa roho. Biblia inasema kwamba wakapanga mpango, wakasema Wayahudi wote wauawe. Barua ikatengenezwa na ikatiwa muhuri kwa kidole cha mfalme. Mordekai alipojua mambo yale yamefanyika, akavaa nguo za magunia, akararua vazi lake, akaanza kulia. Akamfuata sister yake, sijui ni shangazi yake ama ni nani, akamfuata huko mahali alikuwa. Na wakati huo mfalme alikuwa, kuna wakati ikifika hakuna mtu anafaa kwenda kwa nyumba ya mfalme, na ukienda ukikosa kibali kwake atakumaliza.
Sema amina. Hata kama ni mke wake, hata kama ni mtoto wake, ni wakati wake. Esta aliposikia akaambiwa na Mordekai, ukaende ukazungumze na mume wako, maana tumeambiwa tutakufa, na usipokwenda ujue Mungu atafanya mpango. Mordekai alikuwa anajua hata kama hakutakuwa na msaada huku, Mungu yule yule tu atafanya njia, kwa sababu kwa nini? Maana alishaahidi sitakuacha wala sitakupungukia. Amen ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wakafunga siku ngapi? Tatu. Mwambie mwenzako siku tatu. Esta akamwambia Mordekai, nimekuelewa. Sasa mzee wangu sikiliza, waambie Wayahudi wote wasile wasinywe siku tatu. Kitabu cha Esta hakijataja Mungu hata mahali popote, lakini walifunga siku ngapi? Tatu. Kasome Esta from verse 1 mpaka mwisho, haina mahali imeandikwa Mungu. Wakaomba, wakafunga siku tatu. Kwa maana ndio maombi ya kufunga usicheze nayo. Very powerful. Sema amina. Akaenda kwa mfalme kinyume cha sheria. Maana akikosa, akinyosha, mfalme asiponyosha fimbo ujue utakamatwa ukauawa. Lakini akinyosha fimbo yake umepata kibali. Katika maombi ya siku tatu, Biblia inasema kwamba wakati yule Esta alipokwenda kwa mfalme, mfalme akanyosha fimbo yake, akasema akapata kibali mbele ya mfalme. Sikiliza maneno ya mfalme. Anamwambia nini Esta? Niombe chochote utakacho, hata nusu ya ufalme wangu nitakupatia. Hey, mwambie mwenzako halo. Maombi yanaleta vitu extra. Sema amina. Kitabu cha Efeso chapter 3 verse 20 nasema Mungu hujibu zaidi ya vile tuombavyo na vile tuwazavyo. Kwa maana ya nini? Anakupa kibali, unakubalika popote palipo na majibu yako. Sema amina. Mwambie mwenzako halo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu unaweza kuta tuko nao kanisani hawana kibali popote. Roho ya kukataliwa imekalia maisha yako. Kila ukienda mahali unakataliwa. Hata wanafunzi. Ndio maana nikasema ni vizuri kuuliza watoto wako. Kuna mtoto akienda shuleni wanafunzi wenzake hawamtaki. Akikaa na mwenzake, akienda hivi, akienda hivi. Maana ni spirit ya kukataliwa iko juu. Kibali cha Mungu hakiko juu yake. Sema amina. Amina kwa Lord. Bwana Yesu asifiwe. Ukiamua kumfuata Mungu, fuata kweli. Ukiamua kumtafuta, fanya maamuzi. Esta akapata kibali kwa mfalme, anamwambia nitakupatia nusu, hata nusu ya ufalme wangu. Yaani hiyo nchi wagawanya mara mbili. Fikiria hiyo kitu. Na viapo vya wafalme wakati huo si kama vya leo, rais anasimama kwa barabara anaongea uongo. Kweli wakati wa Agano la Kale, Biblia inasema kwamba aliyekuwa anatoa nadhiri yake hata kama ni aina gani, hata kama ni mtoto wake alisema amepeana, huwa alikuwa habadilishi. Sema amen. Pigie Yesu makofi mazuri. Akapata kibali. Ndio maana unasikia mpaka mfalme alikwenda kanyonga Naaman ambaye alikuwa ametengeneza kitanzi cha kumnyonga Mordekai, kikaanza kumnyonga yeye. Biblia inasema kwamba shimo walilochimba watatumbukia ndani yao wenyewe. Wao walioutega utawatega wao. Mipango mibaya waliokupangia itawageukia wao. Katika jina sema amina. Maana Mungu anakupa kibali, anatokea mtu akukutetea hata hujamuomba. Haleluya. Sema amina. Kuna wakati mmoja nilikamatwa nikawekwa seli na nikatembea nikisema sitalala ndani mpaka wale maskari nikawachanganya akili, wakaniambia kwani unasemaje? Nikamwambia nyinyi pelekeni, lakini silali ndani. Huyo aliyewatuma mje mshike, atajua kunaye Mungu. Nikiwa kule ndani, mtu mmoja akaja ambaye sikuwa rafiki yake, hakuna wakati tuliwahi kuongea, na tangu wakati huo mpaka leo ni rafiki yangu, anaitwa Mzee Anton. Sema amina. Akaja mpaka kule polisi na akapeana bodi niachiliwe. Kesi ambayo ni kesi miaka 3 na nikashinda. Mwingine alikuwa ameandika wakili, mimi sijaandika wakili. Nikasema ninaye wakili ambaye macho ya wanadamu haiwaoni. Sema amina. Maana aliniambia mchungaji, kesi utashindwa. Huyu mzee ana pesa, alafu isitoshe ni mchawi, amefanya watu kuwa wazimu. Huyu mzee hata kuacha ukicheza. Mpaka watu wengine matomasi wakasema wacha tuone huyu jamaa anajifanyaga kuna Yesu, tutaona. Wacha nikupe siri mpendwa. Akakesi makesi. Kesi miaka mingapi? 3. Ana wakili wawili, si mabrother. Akikosa huyu leo, kesho atakuja mwingine. Nikasema ninaye wakili ambaye macho ya wanadamu haiwezi kuona. Siku ya mwisho ya kesi jaji anaandika, anasema kulingana na kesi hii kifungu fulani fulani na fulani, huyu jamaa Huru kuanzia leo, ameonekana hana makosa, hawa watu wengine na ujinga wao tu. Sema amina. Mwambie mwenzako ukiwa na Yesu, Mungu anakupa kibali. Nakumbuka nilikuwa nauliza maswali mpaka ya kimitego, kumbe nilipokuwa najibu Mungu alikuwa ananisaidia. Mtu ananiuliza swali wakati Bwana Yesu asifiwe sana. Na nyamaza. Kwa mfano nimepigana na mtu sasa hivi alafu naenda kuuliza swali na wewe umekata hujampiga. Alafu naulizwa wakati ulikuwa unapiga naye mlikuwa kama mita ngapi? Wewe utaweza kumjibu aje? Na mkuli mimi nakuangalia tu hivi. Hiyo swali yako naniuliza mimi siwezi kukujibu, mimi sikujui, sijui unamaanisha nini. Mitego, kwa sababu mawakili kazi yao ni mitego. Na mimi nakwambia kama uko hapa, ukisoma Mungu akupatie kazi ya wakili, wewe Mungu akusaidie. Maana hiyo kazi ni mtego, inaweza kufanya usiende mbinguni. Ni kazi nzuri sana na ni kazi mbaya sana. Itategemea na tamaa iliyo ndani ya moyo wako. Maana jaji, wakili anajua kabisa umeua na ulimaliza kabisa, lakini anakutetea uonekane hujaua. Ndio maana kule mbinguni Mungu hataki mambo ya mawakili, hataki mambo ya mashahidi. Huko mbinguni huko hakuna. Kama ulizoea kwenda mahakamani unaandika wakili, unaandika mashahidi, mbingu hakuna. Ni Yesu peke yake amesimama na crown. Utaenda hapo, ni hapo. Go. Sema amina. Mwambie mwenzako mbinguni Mungu mambo ya mawakili hataki, wala mashahidi, ni wewe. Alikuwa anasema ni hapo, ni hapo. Unajua ni wapi? Hapo. Ndiye. Utajipanga. Sema amina. Nehemia pia aliomba. Soma kitabu cha Nehemia sura ya kwanza. Utaona Nehemia akipewa taarifa ya vile Yerusalemu imeharibiwa na malango yake vile imevunjwa, na yeye alikuwa ameajiriwa kwa mfalme, na hajui atatoka namna gani atoke pale, na hata kibali alikuwa hana. Alichokifanya ni Nehemia aliomba kwanza before anaenda kwa mfalme. Alipomaliza kuomba akaenda kwa mfalme kumwomba ruhusa apewe nyaraka na passport za kusafiri aweze kuvuka aende kusaidia watu wao. Hakupewa tu ruhusa. Mfalme alitoa mpaka miji ikachukua nchi yake iende saidie kujenga Yerusalemu. Sema amina. Nasema akapata kibali mbele ya nani? Ya mfalme. Kwa hiyo maombi pia yanaleta kibali. Kibali ukiwa nacho ndugu yangu, hata kama mtu akikupatia 500 uanzishe kazi leo, ina succeed. Kibali, mwambie mwenzako kibali. Bwana Yesu asifiwe. Imagine unaweza kuta unauza watermelon. 20 20 20, unakutana na mtu anakupatia 1000. Unamwambia mimi nikupatie chicha, anakuambia nimesikia tu nimekupenda tu bure tu. Anakuambia nenda. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Tuko namba ngapi? Namba ngapi? Namba 3, sadaka yako inaweza kufanya ukapata kibali mbele za Mungu. Sema amina. Tusome kitabu cha Mwanzo chapter 4 from verse 4. Inakusaidia. Kuna sadaka unaweza ukatoa isikupe kibali kwa Mungu, ikafanya Mungu akuchukie tu bure. Kwa sababu umeenda kumuenjoy Mungu, umeenda kumuonyesha yeye ni mtu fake, ni mtu wa mwisho. Unapobeba sadaka yako kumpelekea Mungu, lazima ujue Mungu ni wa heshima. Lazima umfahari Mungu wako. Sema amina. Kumbukeni hili kanisa ni kanisa ambalo hatuhitaji sadaka ya lazima, lakini tunahitaji wewe mwenyewe ujitambue na Mungu wako. Sema amina. Tukufundishe neno uelewe. Maamuzi ya kufanya ni yako. Sio tukwambie toa pale tunakusimamishia hapa na lazima. No, no. Hebu soma pastor.
Nitasoma kama ilivyoandikwa Mwanzo 4 mstari wa 4.
Nasema nini?
Naye Abeli akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Abeli na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhibika sana, uso wake ukakunjamana. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu? Na kwa nini uso wako umekujamana? Kama ukitenda vyema utapata kibali.
Sikiliza, wakati Kaini alipokwenda kutoa sadaka yake, alimweka Mungu mtu wa mwisho. Maana yeye ndiye alianza kutoa sadaka, si ndugu yake. Akampatia sadaka ya madharau. Hakujua kwamba huyu ni Mungu. Mungu anaweza kwenye kitabu cha Malaki chapter 1 verse 6.
Anasema heshima yangu iko wapi? Kama kuna mabwana wanapaswa kuheshimiwa, basi mimi ni Bwana wa mabwana wote. Anauliza, kwa nini mnanidharau? Alafu Mungu anauliza, mnasema mnanidharau kwa jinsi gani? Anasema mnapoleta sadaka aliye kipofu mbele za madhabahu ya Mungu, si kumdharau. Hiyo sadaka ulionayo mpatie kadi wako, tuone kama ataikubali. Sema amina. Anasema compare. Ndio maana mtu wa Mkristo anavali mtu wa harusi, anayefunga harusi anatoa 500,000, 200,000, 50,000. Anavali mtu aliyekufa anatoa fedha, lakini Mungu anamkosa kuvali. Wote kushangaa wanawake wanavaa miniskirt, lakini wakienda kuzika wanavaa heshima. Wanavali maiti, wanaona maiti ndio ya muhimu kwao. Mungu aliye hai wanamdharau, wanavaa wanavyotaka mbele ya Mungu wao, kitu ambacho hata kwa baba yao aliyewazaa hawezi wakafanya hivyo. Sema amina. Ambaye wenzako Allah. Pigia Yesu makofi mazuri. Wakati Habili ameona ndugu yake anatoa sadaka, Kaini naye Habili akachanuka, akasema aise, na mimi acha nitoe sadaka. Akatoa zile ng'ombe nono nono zote akapeana kwa Mungu. Mungu akapata kibali kwa Mungu, ng'ombe zake zikaongezeka, maajabu ikafanyika. Kaini akaenda shambani kuotesha mahindi, kuotesha maharage, inakufia huko, jua linakuja linachoma. Akaangalia ndugu yake na shine, akasikia wivu, akapanga kumuua. Mungu anamtokea Kaini, anamwambia Kaini, angalia, kuna dhambi iko mbele yako inakuotea, na usipochunga itakumaliza, inapaswa uishinde. Sema amina. Alafu anamwambia ikiwa utafanya vema hautapata kibali. Sema amina. Kumbe kuna sadaka unaweza ukaipeana ikakupa kibali kwa Mungu wako, maana haukuitoa kikawaida. Ulitoa namba 1, imebeba upendo na Mungu wako. Namba 2, umemwamini Mungu. Namba 3, umemvalue Mungu wako kwamba Mungu ni wa maana kuliko vitu vyote. Kwa hiyo chochote unachompa lazima kimpe heshima. Na Mungu anapoona heshima ile, anakuona wewe umempa heshima, anakupa kibali. Everything you do in your hand, kwa mikono yako lazima itafanikiwa. Sema amina. Yaani unaenda mahali ukiguza tu kiti ya mtu anasema akisubiri ushike tena hii kazi yako. Wakati mimi nilipompa Yesu maisha, nikatambua mambo haya. Nilijitolea kwa Mungu mpaka ikafika mahali Mungu akanipatia biashara ambayo wengine hawana. Nilipata pesa wakasema mimi nimeenda, mimi ni Freemason. Nilipata pesa. Nikifanya kitu hivi naingiza. Wewe uko na hardware yako ina mamilioni ya pesa. Mimi situmii millions of money. Lakini naweza kupata faida 30,000 kwa siku, 40,000 kwa siku moja. Nanunua nguo najaza pale, napiga nguo kama 600 zimejaa hapo, wananisubiri kule Majengo, wananisubiri kule Solidarity, naenda nachagua nguo. Alafu nikichagua kuna mtu ako hapo ananizingojea, na ninasema hakuna kuchagua. Hata ukikuta imeraruka ni shauri yako. Wewe piga mahesabu ya kwenda kupata faida. Ambia zako tunauzaga. Sawa. Naenda tena mwingine, pesa zikaingia. Mama Tuko mpaka amefurahi. Sema amina. Siseme amen. Pesa zikaingia. Nikapata pesa ajabu. Kibali cha Mungu kikawa juu yangu. Kila mahali nilikuwa naenda na kubalika. Nakumbuka kuna mtu mmoja nilishai kwenda kwake, wakahama na mke wake bedroom yao, nataka nikalale huko. Sasa hivi sijakuwa mchungaji. Namwambia hapana, laleni huko, mimi nazarau. Wakasema wakakataa kabisa. Nikaja nikalala kwa bedroom ya wenyewe, nikasema Mungu, kwani mimi sisikii kuvuta. Sema amina. Mimi sitaki. Ingekuwa ni leo ningeleta shida sana. Lakini wakati huo bado nilikataa, lakini roho yangu ilikuwa haitaki, lakini yani kwa wanaona wamenipa heshima kubwa. Watu wanasema ukinunua kwa wale jamaa zinakwenda. Ukiwa na kibali cha Bwana kina supply mpaka customer wako. Customer akinunua kitu kwako, akienda inaenda, kesho unamuona tena. Kabla yani ameenda amemwaga mzigo hivi, watu wanachangamkia kabla hata hajachukua pesa zao, anakupigia simu, nitafutie nguo zingine, nitafutie mali nyingine. Sema amina. Kibali. Ukikosa Mungu, hata ukiuzia mtu kitu kizuri kiaje kina China. Hizi ndio inakuwa customer. Zinaruka hapo. Anasema siendi kwa Pastor Joshua ni mkosi yako na sio wewe. Sema amina. Unakuwa na kibali mpaka kazini kwako umeajiriwa, watu wanakuja mpaka bosi anashindwa, kwani huyu mtu anakuaga na nini? Sema amina. Kibali kina supply. Mwambie mwenzako kibali kina supply. Do you understand what I'm saying? Sema amina. Yaani ukiuzia mtu kitu wanasemaga huyo mtu ako na kismat.
Sio kismat, ni kibali cha Mungu kiko juu yako. Kuna kibali pia cha mapepo. Maana hata Gikomba nimewahi kuona vijana wameajiriwa kazi na wanatumia mahirizi. Si wako hiyo wewe. Wewe si umekaa Gikomba, wako ama wako? Anatumia hirizi kwa ajili ya kazi ya tajiri yake ili awe akiuza tajiri aone ni mzuri. Shetani anachokifanya anajua ni kopi yake iko wapi? Kwa Mungu. Sema amina. Pigia Yesu makofi mazuri. Wakina dada unapata kibali hata ukitembea kwa barabara na mtu mwenye sura nzuri unakuta yeye hakuna mtu anamwambia sisi. Wewe mwenye sura mbaya unachokozwa mpaka kile kizuri kinajiangalia vile kimevaa kinashinda, mbona mimi siambiwi? Lakini amevaa nguo refu pale anafagia chini ndo anajua sasa pale kuna kibali. Unajua kibali kinaweza access mpaka mapepo usipojipanga. Wangapi unajua kibali kinaweza kaleta mapepo? Sikila ukiona kibali hicho wanaume watakuja wengi, ina maana wote ni wa Mungu. Jamani, si mnanielewa lakini. Sema amina. Lazima na wewe pia utumie akili. Bwana asifiwe. Kitabu cha Wafilipi chapter 4 verse 18. Kibali cha Bwana kikiwa juu yako. Mungu akamwambia Kaini, ukifanya vema, ukitoa sadaka nzuri, ile ambayo si kulazimishwa, si ndio naambiwa panda mbegu, sijui nunua mawe, sijui nunua vifagio, lakini kwa hiari yako hujalazimishwa, si utapata kibali. Alimradi ni mimi umenitolea, value me. Sema amina. Usikuje kwa Mungu kimchezo mchezo, hata kwenye ibada usiende kimchezo mchezo. Namna unavyombeba Mungu wako ndivyo atakavyokubeba wewe. Sema amina. Hebu soma tusikie.
Nitasoma kama ilivyoandikwa. Wafilipi 4 mstari wa 18.
Inasema nini?
Lakini ninavyo vitu vyote na kuzidi ninavyo vitu vyote na kuzidi tena, nimejaa tele.
Ninavyo.
Nimepokea kwa mkono wa Epafrodito vile vitu vitokavyo kwenu, harufu ya manukato, sadaka yenye kibali.
Unaona, walichangia Paulo pesa. Sasa ukiangalia, ukianzia huko juu utaona wakati alipokuwa akihubiri Injili walikuwa wanafanya michango na kumtumia fedha mpaka akasema sadaka hii ina manukato mbele za Mungu na imepata kibali. Kwa hivyo namna alivyomsafu mtumishi wa Mungu, Mungu pia alishughulika na maisha yao. Maana huwezi kupata kibali na ubaki hivyo. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Piga Yesu makofi mazuri. Mwambie mwenzako kibali kina supply. Wangapi wamenielewa hapo? Sema amina. Ulishaikuwa wewe ni bosi umeandika mtu kazi. Ndio maana naambia kwanza nyinyi wakina mama ndio mko na shida sana. Mkiandika hata maid, hata kivaa vizuri hutaki, hata jifulia kwa vizuri hutaki. Mimi sijui wakina mama walirogwa na nani. Sijui, mimi sijui. Mje ujie mama hapo, mwambie mama naonaje vile basi anasema ni kweli ama ni uongo. Mama na sisi tukionyesha ufadhili kwao tunaonekana kuna kitu tunataka. Tukijaribu kutetea, maana unakuta mwanaume ameandika maid haongei kwa nyumba. Maana akiongea amesababisha maneno. Nyamaza kimya. Akipita tu hapo unakuta mama amekasirika tu kumwambia. Hawezi kumuongelesha vizuri. Wacha nikwambie, vile unatreat watu ndivyo watoto wako wanatritiwa. Unaweza somesha mtoto wako afike mpaka Ulaya, lakini aje awe maid kwa sababu ya kosa ulilolifanya kwa kumnyanyasa mtu ambaye alikuwa hana kipato, amekuja kufanyia kazi, anakulelea watoto wako ukamnyanyasa. Sema amina. Na hizo kaandika mtu ambaye anafanya nyumba yako isucceed. Sema amina. Akaingia kwako. Hey. Yusufu alipokuwa kwenye nchi ile ilisucceed, Dario aliangalia watu wote katika nchi yake, akagundua haya majitu niko nayo haya hawezi kunisaidia. Akachagua watu wa nchi nyingine wakina Shadraka, Meshaki na Abednego, akawapa uongozi, nchi yake ikafanikiwa. Sema amina. Maana walikuwa na kibali mbele za nani? Za Mungu. Mwambie mwenzako kibali. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu anaandika mfanyakazi anatajirika, watu wengine wanaitaka ni nyota. Unaweza sema kibali pia ni nyota, nyota ya mtu. Mungu anakupa kibali mpaka ukifanya kazi kwa mtu, kampuni yake ina succeed. Akikufuta kazi, anakupigia simu mpaka anakuomba, please please njoo, tutapandisha mshahara wako mara mbili. Tulikuwa tumekosea tu, hao watu walinidanganya nikajikuta nimekufuta kazi, njoo. Kibali. Sema amen.
Ukiwa na mkosi, hata mtu akija kinunua kitu kwako harudi tena. Tena wanaenda wanaambiana, "Eh, ukinunua vitu kwa ule." Nakaa tu hapo Yesu wanakuwa wateja. Kazi ni kufanya hivi. Sadaka, ukiambiwa uabudu Mungu vizuri, unamwabudu kikawaida, sadaka yako kikawaida, njia zake Mungu hufati. Nani atakaye kusaidia? Anasema anikosae mimi hujidhuru nafsi yake, lakini anayenipata na kunisikiliza atapata kibali. Sema amina. Namba 4, namna unapokaa na familia yako, especially mke wako. Sema amina. Wanaume mupo? Bwana Yesu asifiwe. Mithali 18:22. Namna ambayo Mithali 18:22, namna ambavyo unakaa na mke wako. Wazee, niwape siri moja, kama kuna kitu hujawahi gunduaga, mafanikio unaweza kuyapata kupitia mke wako. Usipojua utamisi vitu vingi. Unapomnyanyasa mke wako ndio unazidi kupata nuksi, ndio unazidi kupata balaa, but you don't know. Wewe unachukuliaga mke wako ni mtu dhaifu sana, unaweza kumtreat vile unavyotaka. Ndio maana wanaume wengine wasiokuwa na akili, unakuta anamwambia mke wake rudi kwenu, kwani hapo ulikuja kuchukua, ulikuta kitu yako hapa, ulikuja na kitu yako. Arudi kwa wakati hapo ni kwao. Usipomtambulisha mke wako hapo ni kwake, naishi kwa furaha na amani, you cannot succeed. Kuna watu ambao walikuwa ni matajiri sana walipokuwa wanaheshimiana na wake zao, lakini wakati ambapo walianza kutreat wake zao vibaya, waliharibikiwa, mali zao zikafilisika, wakauza magari yao, kampuni zao zikafa, hawajui kama ni wake zao. Huwezi ukaacha mke wako alafu ukatafute mwingine useme utasucceed. No. Tategemea. Bwana Yesu apewe sifa. Mwambie mwenzako alo, soma tusikie.
Nitasoma kama ilivyoandikwa Mithali 8:22. Apataye mke apata kitu chema, naye atajipatia kibali kwa Bwana.
Apataye mke apata kitu chema. Sikiliza, apataye mke anapata kitu chema. Mke wangu hapa, unajua kwa nini niliita mtoto wangu Peacemaker Pendo? Mimi mke wangu wakati nilimuoa mpaka leo ana neema fulani iko ndani ya maisha yake. Sema amina. Wacha mimi, wacha kupitia yeye kwangu mimi, yeye mwenyewe pia anapendaga, watu wanampendaga tu for nothing. Pale kana mwambie hilo jina, mtu aliyekubatiza hilo jina alikupatia jina nzuri, maana limefuatana na vile ulivyo, na kuna vitu kwenye maisha yangu vina succeed kwa sababu yake. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie mwenzako hello. Hata watu wengi sana ambao wananitumia pesa 20,000, 10,000, 5,000, ambapo kanisani kwetu sijai kuona mtu anafanya hivyo. Yeye amenipeleka kwa hao watu. Naambia ombea huyu, ombea huyu. Nakuta mtu walikuwa wanajua na mimi walijulia na watu. Na wengi sana ndio wamenunua viti vya kule kunaitwaje? Mpaka kuna pesa niko nazo balance ya kununua viti vya 26 viti. Niko na pesa ya 20 viti 26. Nikasema huko sizipeleki huko, acha hizo pesa zikae hapa, najua mali nitapeleka hizo viti. Sema amina. Mwingine aliniambia, hata nimerekodi kwa simu hapa. Aliniambia sasa nitakupatia, nitakununulia. Basi aliniangalia kitu unachokaa lini. Angalia kwa Facebook akaona nimekaa kwenye kile kitu cha Kamulu. Akafikiria labda hapo ndo nitakaa. Akaambia nataka nikununulie kiti cha heshima na nikununulie madhabahu ya nguvu, maana nimeona pale huko sio sehemu yako mchungaji. Na aliniambia atanifanyia kitu ambacho hata nikiwa na miaka 100 sitasahau. Sielewi ni kitu gani, Mungu ndo anajua. Sema amina. Ni mke wako. Sasa Biblia inasema apataye mke amepata kitu chema, naye atapata kibali kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Mke wako anaweza kufanya uka succeed everywhere you go. It depends wewe unamtreat namna gani. Sema amina. Ndio maana Biblia inasema wapendeni wake zenu, muwatunze, muwahifadhi, mjue namna kuwasikiliza. Kuna watu hata wasikilizaji wake zao. Anakuambia asubuhi kabisa umeamka, umeenda kuoga, amekutengenezea, unataka kuondoka, nakwambia mume wangu kuna kitu nataka nikwambie. Naambia wewe baba wangu klati. Nimechoka na unaenda. Unaleta kisirani kwenye kazi yako. Angalia kama ushafanyaga mke wako hivyo, utaniambia ukweli. Hiyo siku maisha yako haikuwa vizuri kwenye biashara. Sema amina. Inaharibika. Maana kile kibali cha Mungu umepata kupitia yeye. Hujai kuona mtu mpaka watu wasiomjua Mungu, Waswahili wanasemaga ukiona mwanaume aliyefanikiwa yupo nini? Simumalizie.
Nataka usikie mpaka muongee mpaka mabati yasikie. Ukiona mwanaume amefanikiwa yuko nani? Yaani sauti yako ni kama haijakula githeri. Bwana Yesu asifiwe. Nataka sauti yako iende juu mpaka kule juu asikie. Ukiona mwanaume aliyefanikiwa yupo nani? Kitabu cha Petro kwanza sura ya 3 mstari wa 7. Mimi nakufundisha vitu vitakavyokusaidia. Kuna wanaume wako hapa na walipoteza vibali kwa sababu ya kukaa na wake zao vibaya. Unamwona mke wako vibaya tu. Mimi mke wangu nampenda. I love her. Na huyu kwa hii dunia hakuna ambaye atakuja kufanana na yeye. Sijui. Ndio maana nilimwambia Mungu sikubali nikufe ama yeye akufe mbele. Hapana. Mungu ulisema kile tunachoamini kinafanyika. Mimi na mke wangu hatukufi leo wala kesho. Tutaishi miaka mpaka fahamu zipotee labda. Sema amina. Lakini nimekataa fahamu hazitapotea. Bwana Yesu asifiwe. Umeshaika na mtu mpaka ukafikiria huyu akiondoka ukaanza kuimagine vitu itakuwaje? Vile alikuwa anakutreat, anakupelekea maji bafuni, anakupigia nguo pasi, anakunyonga tai yako, anaamka asubuhi anakuambia unataka kunywa chai gani? Chai nikupigie maziwa ama ni mchungaji? Hey, unaona hivyo. Anafikiria nikileta ingine itafanya hivi. Sijui. Hakunaga. Wako ni wako. Sema amina. Mwambie mwenzako wako ni wako. Tengeneza kae vizuri. Tumeelewana jamani? Bwana Yesu asifiwe. Soma tusikie.
Nitasoma kama ilivyoandikwa. Waraka wa kwanza wa Petro 3 mstari wa 7.
Nasema nini?
Kadhalika ninyi waume,
Kadhalika ninyi wanaume, kwake kaeni, hata kama ni wadhaifu, Biblia inasema basi hata kama ni dhaifu basi tumia akili.
kaeni na wake zenu kwa akili.
Unaweza ukamfanya mke wako, unaweza kuishi kwa amani kulingana na akili iliyo kwa kichwa cha mwanaume. Tumeelewana? Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukaoa mtu ambaye ni mkorofi my son, lakini akili yake ikafanya akawa mzuri bila hata yeye kujua. Yeye akajiona ndio mzuri, lakini uzuri wake umetokana na wewe ndio umekaa naye. Tumeelewana eh? Hebu tusikie.
Kaeni na wake zenu kwa akili na kumpa mke heshima
Kaeni na wake zenu kwa akili na kumpa mke heshima kama chombo kisichokuwa na nguvu,
kama chombo kisicho na nguvu, na kama warithi pamoja na neema ya uzima,
kama warithi pamoja na neema ya uzima, kusudi kuomba kwenu usizuiliwe.
kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe.
Wanaume, unapokaa na mke wako vibaya, hata maombi yako Mungu hawezi kuyakubali, na ukishakataliwa na Mungu kibali kinaondoka. Biashara inaanza kusuasua, kila unachokifanya kinakwenda vibaya. Ulikuwa una biashara nzuri, sasa wameanza kukimbia na pesa zako, hawakulipi madeni yako, mambo yameanza kwenda vibaya. Mpaka ukija nyumbani unaanza kumwambia mke wako, wewe siku hizi uko na nuksi, ndio maana hata hali inaanza kuwa vibaya. Ni kweli tofauti ni kweli shida ulionayo kutoka kwa mke wako, lakini haimaanishi kwamba ako na nuksi. Ni strategy, yani ni process za kimungu. Sema amina. Bwana asifiwe. Unapokaa na mke wako vizuri, au kamwacha akiwa anacheka nyumbani, anatabasamu, akitembea na akiwa niko na mume kazini, kazi inakwenda vizuri, kwa hiyo uamuzi wako unafanikiwa. Sema amina. Unaanza kupenda na watu from nowhere, mpaka watu wenye connections za maana wanakuja tu, mpaka unaanza kujiuliza, mbona napendwa hivi? Unaanza kupewa mpaka connections, mpaka mitaji unapewa. Sema amina. Mke wako amecheka, mbona treat mke wako vibaya, hata unampiga kofi? Hebu semeni wote, mwanaume anayepiga mke wake hana akili, ni mjinga. Kwa sauti please, semeni, wanaume wanaopiga wake zao ni wajinga kabisa na ni wapumbavu. Unaweza pigaje mtu mwenye akili kama wewe? Kama amekushinda simwambie aende kwao. Unampiga ya nini? Sema amina. Siwezi, mimi siwezi. I can't do that. Siwezi fanya ujinga. Mimi nanyanyua kofi yangu napiga mke wangu. Hapa. Kama ni punishment ziko za aina nyingi. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kumpiga mtu mwenye akili kama wewe, unajiharibia maisha yako, kibali kinaondoka, maana unamkosa Mungu kwa ajili ya mke wako. Mr. Baby, ukimpiga mama kibali kinaenda. Na maana ukiacha mke wako asubuhi anacheza haleluya, akimbia sema akamwambia sweetie. Hilo neno tu anakuita sweetie ni baraka. Hebu endelea kusoma usikie. Kuna maneno yako hapo unajua sije kusema nimesema, mimi nasema
Mstari
kuoa ni kujiletea kibali. Kuna Wangapi wanajua? Wacha niwape siri moja. Nataka niulize swali wanaume na wanijibu kama na msinidanganye. Ni wangapi kuna vitu mlikuwa mkifanya biashara sana hamvipati, lakini wakati mlipooa kuna vitu vilifanyika kwenye maisha yenu? Weka mkono juu. Wow. Asante sana. Is it true? Kuna vitu vilifanyika ambavyo watu wanajiuliza vilifanyikaje? Ni kweli ama si kweli? Ni kibali. Kimetoka kwa nani? Sema amina. Sasa utamdhuruje mtu ambaye amekupa kibali? Na Biblia inasema ni mwanamke fulani fulani, yeyote anayepata mke amepata nani? Kibali. Sema amina. Soma tumalizie tuombe.
Mstari wa 8, neno la mwisho ni hili, muwe na nia moja, wenye kuhurumiana, wenye kupendana kama ndugu, wasikitivu, wanyenyekevu, watu wasiolipa baya kwa baya,
Muwe na nia moja, wenye kuhurumiana, wenye kupendana kama ndugu, wasikitivu, wanyenyekevu, watu wasiolipa. Sio mke wako akikufanyia jambo na unataka umfanyie. Hata ninyi wakina mama muangalie vizuri. Wakati mume wako anafanya kitu usifanye kulipiza kisasi. Huwezi kulipiza kisasi kwa mwili wako. Biblia inasema kwamba si wawili ni mmoja. Sema amina. You can't. Huwezi kujipiga. Ukipiga mtu unajipiga. Ukipiga mume wako unajipiga. Endelea pastor tusikie.
bali wenye kubariki, kwa sababu hayo ndiyo mlioitiwa.
Bali wenye kubariki, maana Biblia inasema ndio hii ndoa ni mwito. Mwambie mwenzako ndoa ni mwito. Wangapi wanajua ndoa ni huduma? Weka mkono juu kama unajua. Ndoa ni ministry. Haujui? Wangapi wanajua ndoa ni huduma? Wengine hawajui haki. Ndio maana Mungu awasamehe. Huwezi hudumia watu kama nyumbani kwako hujahudumia watu vizuri. Sema amina. Ile ni ministry. Ndoa ni mwito. Ndio maana huwezi pata kijana. Ukipata kijana na kwa sababu ya tamaa, hiyo sio ndoa. Haitaka muda utaachana. Maana ni tamaa. Mtu akishakula ugali akishiba, tamaa imeisha. Lakini kuna wakati unafika unasikia kusukuma. Yaani hata usipopata, usipooa utapata ugonjwa. Unasikia lazima nioe hata kama huna hela. Sema amina. Ni mwito. Mwambie mwenzako ndoa ni mwito. Anasema ndio mlioitiwa mrithi nini? Baraka. Haleluya. Jiangalie kama uko na kibali kwa Mungu. Kwenye shughuli zako unaweza ukajipima. Niko na kibali. Kwenye ndoa yangu niko na kibali. Wewe ni msichana umeumbika. Umekosa kibali ama unacho? Kuna vitu vya kujiangalia, tunajua niko na kibali. Kazini kwako vile unatritiwa. Kuna watu ambao wanakosa kazi si kwa sababu hawajui kazi, lakini hawana kibali. Na hata wafanyeje hawapatagi kazi. Kwa sababu kile kibali kiliondoka. Shetani akakuvalisha roho. Sababu ukishamkosa Mungu, shetani anakuja kukukalia. Anakuvalisha roho la kukataliwa. Unafanya biashara, mtu anakupatia mtaji wa milioni 1, inaisha. Maana ukiwa hauna kibali, hiyo pesa hakuna kitu utafanya ifanikiwe. Lakini ukiwa na kibali, hauhitaji milioni, unahitaji tu 1,000 ufanikiwe. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Kibali cha Mungu kikiwa juu yako kita access utajiri, kita access amani, kita access miaka yenye amani. Sema amina. Ukiwa na kipawa cha uimbaji kitanyanyuka. Kipawa kinyanyuki kwa sababu pasta wako ni mzuri, ama juu amekuwekelea mikono. Anaweza kaweka mikono juu yako, lakini kitu kisihappen. It depends on you. Umejibebaje na Mungu wako? Umemtii Mungu, umemtolea sadaka zako kwa heshima, umekuwa mwombaji, umekaa vizuri na familia yako. Hili ndio kanisa ambalo Mungu analitaka. Sema amina. Kibali kitakuwa juu yako kila mahali. Wewe jiulize swali, mimi napata kibali kwa mtu ambaye ni Muislamu? Jamani, hebu jiulizeni swali. Muislamu, kwa mfano nikupe siri. Nilisemaga Muislamu alinunua hiki kiwanja na 90%, lakini nimekuja kupiga mahesabu nikaona sio 90%, ni kama 98%. Kwa sababu kama kiwanja labda kilikuwa kinauzwa 550 na yeye akatoa 500, hiyo ni ngapi? Wale ambao wanajua kupiga mahesabu ni asilimia ngapi hiyo? Asante. 99. Sikiliza, kiwanja kinauzwa 550. Hebu shika, nakupatia mfano uelewe sasa. Lakini mtu mmoja anatoa 500. Ninyi mnajazia 50. Yeye ametoa asilimia ngapi? 99. Is it true? 99. Mtu ambaye nilienda China akanikalisha mwezi mmoja kwa gharama zake na kula kwa gharama zake, mpaka kuna siku moja nikamtoroka. Nimeshakaa pale China muda, nimeshajua hoteli ni pale, hapa ni hapa, nimeshajua lugha ya Wachina ndio naongeaga. Mimi najua siongeagi na mdomo, ni calculator.
Bwana Yesu asifiwe. Unajua ndio shida kule ni wameandika kila mahali lugha yao. Huwezi jua hata ukiendesha gari kule sijui utajuaje. Mahali panakuambia slow down. Pole, mimi sijui utajuaje. Nikakimbia siku moja nikaingia kwenye hoteli. Bwana niliona sasa kila kitu yeye. Na mimi si kwamba nilikuwa nimekosa pesa. Na siku ile tunaenda akachange dola 10,000. Akaniambia niziweke kwa mfuko yangu. Na nikiulizwa pale airport niseme ni za kwangu. Maana siwezi kuvuka kwenda China kama sina hizo hela. Nikabeba dola 10,000 nikaenda naye. Muislamu ambaye amekomaa kwenye Uislamu wake, sema kibali. Na ndio nikampa tu neno tu mchezo mchezo. Sema amina. Sisi tulikuwa tunachanga pesa kununua hiki kiwanja, ndio alitoa 90%. Amenifanyia vitu, amenipatia simu za wakati aliniletea simu ambayo wakati ulikuwa haijajulikana, hakuna simu hiyo Kenya. Mimi ndio nimepewa Nokia nyingine ya ajabu ajabu. Hivi ile Nokia nilikuwa nayo waliiba waizi. Bwana Yesu asifiwe. Kibali mpaka alikuwa anapendeka tu niende kazini kwake. Saa zingine ananipigia simu ananiambia leo utakuja. Hebu niambie, hakuna biashara tunafanya? Hakuna pesa tunabadilishana, unaniita nije nikae kwako. Kukaa kwa jinsi gani? Anajua nikikaa kwa ile kiti kuna kitu kina happen. Siku moja akajifunua mwenyewe, akaniambia mchungaji, tangu nimekujua, yani wewe unajua nimeshajua, yani ameshaona kwamba nikiwa na yeye kuna vitu vinabadilika. Sema amina. Kibali kina supply. Wapendwa, kubalini kutembea katika njia za Mungu. Kubalini kumheshimu Mungu wenu. Kubalini kumpatia ibada yenye maana. Sema amina. Kubalini kutembea na nani? Na Mungu upate kibali. Sema amen. Wangapi wanasema nataka kibali hapa? Are you sure? Unataka kibali kwa Mungu? Na leo kama kuna pepo ndani yako ikuondoke kwa jina Yesu. Ukisimama jipeane tu kwa Mungu. Fungu, just open your heart. Fungua tu moyo mwambie Mungu, leo nataka kibali chako. Labda uko hapo unakataliwa kila mahali unapokwenda, mpaka unachukiwa. Unajiuliza hii roho ya kuchukia imetoka wapi? Wengine hata si maanishi kwamba ni dhambi tu walitenda ama watembee na Mungu. Wengine walizaliwa wakajikuta hizo roho zinawakalia, walitoka kwa familia zao. Mungu akusaidie upone leo. Sema amina. Tusimame na miguu yetu. Fungua tu moyo wako tu. Nataka uniwekee biti moja hapo ya nyimbo. Turuhusu Mungu aingie katika mioyo yetu. Hauhitaji kutumia nguvu nyingi kufanikiwa.